Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mada yetu ya leo ndio hii, pia tena naiweka wazi, naifafanua wazi. Kwa hakika wanadamu tumehangaika, wanadamu tumepitia, wanadamu tumeteseka kwa sababu ya jambo moja au mambo mawili au mambo matatu. Leo nimekupea tena, nakuja tena na mfano. Wewe mtoto, kwa mfano mimi ni mtoto na wewe ni mtoto na kila anayenisikiza ni mtoto, na hata kina babu zetu bado walikuwa watoto kwa wazazi wao. Kwa mfano wewe mtoto unayenisikiza, sijakuita wewe ni mtoto yangu, mbali wewe mtoto unayenisikiza, nakupa mfano huu. Uwe na mzazi ama mzazi wewe sasa, kwa mfano uwe na mtoto asiye kusikiza, uwe na mtoto ambaye ni kiburi, uwe na mtoto ambaye mwenye madharau. Kwa hakika huyo mtoto ukiwa kama wewe ni mzazi ambaye uko na mali, uko na kila kitu, hauwezi ukafanya nini? Haukarithi yule mtoto. Lakini wewe mzazi unapokuwa na mtoto wako na ule mtoto anakupatia heshima, na ule mtoto anakuona kuwa wewe ndio mfalme, na ule mtoto yani upande mwingine ni sawasawa, anaweza akakuabudu. Kwa akikaa chini kama sio wazazi wangu, hili jambo kweli wazazi wangu wamenisaidia, wamenitoa mbali. Ule mtoto anakuthamini kama mzazi, anakupa heshima zako kama mzazi, anakutii kama mzazi. Kwa hakika kama wewe mzazi ukiwa na mali yako utafanya nini? Utaridhi mtoto huyo. Lakini ukiwa na mtoto kiburi, mtoto mwenye madharau, hata ukiwa na mali zako, ni heri urithi mtu wa nje kuliko urithi mtoto wa tumbo yako, kwa sababu ule mtoto huwezi ukamrithi mali yako, kwa sababu yeye ni kiburi na yeye hakusikizi. Na unakuta watoto wengi ambao kama hao sasa, mtoto huyo ndio nakuta hadi paka anatafuta hadi paka kuua wazazi wake, kukatakata wazazi wake kwa ajili ya mali, kwa sababu yule mtoto ya kiburi yake anatumia nguvu na kunyanyaza ili yeye aweze kuua wazazi wake, ndio aweze kupata nini? Kupata ile mali. Lakini yule mzazi anaweza akalea mtoto yatima, lakini ule mtoto yatima akafaidika zaidi kuliko mtoto wake aliyemzaa kutoka katika uti wa mgongo wake. Ama ukute mtoto yule aliyemlea mwingine, ama kuna wale watoto ambao utakuwa na watoto wawili au watatu, lakini ukakuta katika hao watoto watatu mtoto wa kwanza hakupi heshima, na ukitazama katika mali, mtoto anayefaa kurithi vitu vya mali yako kama wewe mzazi, ama mali yako kama wewe mzazi kwa wingi, ni yule mtoto ambaye anarithi yani mtoto wa kwanza. Na ukitazama unaweza kaa na watoto watatu, kijana ndiyo first born na ndiyo mkubwa, waliofuata watatu wote ni wasichana. Na utakuta kwa sababu kijana hakuheshimu, hakupi heshima, anakudharau, hakupi heshima, anakufanyia maafa. Utakuta kama we mzazi itakulazimu uweze kufanya nini? Kurithi mali yako. Uweze ukarithi yule mtoto kijana kwa sababu ati ni mkubwa, ama kwa sababu we ndio unafanya nini? Unamzaa. Itabidi mali yako aidha ukarithi msichana wa pili au wa tatu, na ni wasichana, lakini uko na kijana. So unakuta watu kama hao wanatumia nguvu kuua wazazi wao, kuwaua. Na watu kawaida wanaoua wazazi wao, ukitazama vizuri, ni wale watoto ambao ni wenye viburi kwa boma, hawasikii, hata ukiongea nini hawatii wazazi wao. Sio unakuta mzazi kama huyo hawezi akakurithi chochote. Najaribu kumaanisha nini? Tukirudi kwa laini yetu tuweze kufanya nini? Tukirudi kwa laini yetu ili tuweze tufafanue hilo jambo, kila mmoja aweze kuelewa. Mwenyezi Mungu yeye ni Mungu na anastahiliwa kuwa ni Mungu. Kwa hakika Mungu wetu ukimfanyia kila jambo la heri, kama jinsi ambavyo unaweza ukafanyia mzazi wako jambo lolote la heri, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukupa chochote unachohitaji. Ni sawa sana mzazi ukimtendea mambo mazuri, yuko tayari kukuridhi, kukupatia mali zake zote.
Na Mwenyezi Mungu ukimsabihi, Mwenyezi Mungu ukimwabudu, yeye yuko tayari kukupa nini? Kila unachokihitaji. Cha muhimu ukifata kanuni na ibada, ufanye ibada zake kwa uzuri, uabudu Mwenyezi Mungu kwa haki, umtii kwa kila chochote alichokuagiza, kwa idhini yake, kwa mapenzi yake, kwa amri zake, ukatii ukasema kwa hakika Mungu ameniamrisha jambo fulani, wacha nifanye kwa kumridhisha yeye. Kila unachokifanya ukisema wacha nifanye kuridhisha Mungu wangu, kila ninachokifanya kama mimi mtoto, wacha nikifanye kuridhisha wazazi wake, wazazi wako yani. Na Mwenyezi Mungu ametuletea wazazi wetu ni kama mfano wake, na kwa hakika ukikosa kutii wazazi wako, nakwambia ukweli, hauna nafasi ya kumtii Mungu wako. Kwa maana wanasema pepo ya wazazi iko chini ya miguu yao, yaani pepo ya mtoto iko chini ya miguu ya wazazi wake. Na kama utadharau wazazi, kwa hakika pia utamdharau Mwenyezi Mungu. Na Mungu ni kama pia Mungu yeye naye sisi kwake ni kama watoto wake, na ukitazama tukiwa viburi atatunyima. Ndipo unakuta watu ambao ni viburi, ni wajeuri, hata ujaribu kufanya nini, ibada ufanyi kwa idhini ya mapenzi ya Mungu, bali unafanya ibada kwa maslahi yako. Kwa hakika hata ukiomba aje hauwezi ukafanikiwa kamwe. Ndipo napata watu kama hao wamezunguka, wamelandalanda kila kona, ati wanaenda maombi na wafanikiwi, ati sijui wanaenda sijui kulala kwa maombi, sijui wanaenda mikutano wapi, sijui wanaenda wapi masemina. Wanaonekana kwa vilemba kuwa ya kwamba ni waaminifu, lakini hawafanikiwi na chochote, wanafanya ibada zao hawafanikiwi. Ndipo wanaamua kutumia njia hizi kumwasi Mwenyezi Mungu, wanatumia njia za haramu, kutumia nguvu zao. Sijui wao, mtu anakuambia nyota yako sijui imechafuka, sijui njooni ufanye nini, sijui mtu anakuambia sijui tumia pete, sijui iwe kinga kwako. Mwenyezi Mungu ukimtii, ukimfanyia chochote anachokihitaji, yeye mwenyewe yuko tayari kukuwekea ulinzi ulimwengu mzima. Malaika zote ako tayari kukuwekea zikuzunguke bila hata mwiba peke yake isikudunge. Mtu anakuambia nyota yako imechafuka, nani kaichafua? Mwenyezi Mungu huenda matendo yako naye yatenda, uliyomwasia Mwenyezi Mungu ndiyo yameweza kuchafua nyota yako. Hakuna mtu kukuambia sijui nyota yako, sijui mtu fulani kaitumia, nyota yako sijui mtu fulani akaipokea. Hiyo ni upungufu wa imani na upungufu wa elimu ama upungufu wa kukosa elimu. Huyu mtu umekosa elimu, ndipo mtu anakuambia nyota yako imefanya nini. Hiyo ni kiburi chako ndicho kimechafua nyota yako. Hicho ni kiburi chako ndiyo kinakufanya umehangaika na ufanikiwi. Hicho kiburi chako ndiyo kinakuhangaisha, hauna lolote kutoka kwa Mola wako. Lakini wewe ambaye unakaa tu vile unakaa hivi, ukatimiza ibada zako, kwa hakika Mwenyezi Mungu anakuruzuku na anakukabidhi funguo za mali, fungura za riziki kutoka mbinguni, mali yenyewe na kumiminikia, riziki yenyewe na kumiminikia. Kula kwako sio shida, maisha mazuri, kila anayekuona maisha ni mazuri. Ni wangapi ambao wako tu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wanamwabudu, wanamtumikia, lakini wanakula, wanakunywa. Hao kwani si watu kama wewe? Lazima utumie nguvu, lazima utumie ushirikina, lazima uchafue jina la Mungu, lazima uchafue uende kinyume na mpaka za Mwenyezi Mungu ndio uweze kupata mali. Ukisema kwa ya kwamba nyota yako imechafuka, sijui waganga, sijui wachawi, sijui wanadamu wamefunga bahati zako, sijui wamefunga mapato yako, sijui wamefunga uingizaji wako. Hiyo ndugu yangu unajidanganya. Na kwa hakika nakuomba na ninakusihi, rudisha moyo wako kwa Mungu wako, mtumikie kwa Mungu wako, nafanya jambo lolote kufanya kwa idhini ya mapenzi ya Mungu wako. Toa kwa ajili ya Mungu yako, usitoe kwa ajili ya kujisifu na kutafuta kura kwa wananchi. Usitoe kwa ajili unatafuta sifa kwa wananchi. Toa kwa siri, na atoaye kwa siri Mwenyezi Mungu atamjibu kwa uwazi kulingana na maandiko ya Biblia jinsi ambavyo inavyosoma. Ndugu wapenzi, nimeeleza shida zako zote. Ukihitaji we mtumikie Mwenyezi Mungu, utapata kila la heri. Ndugu wapenzi Waislamu, nimefika hapo, nimekoma hapo. Nyinyi wote mnaonisikiza, mkamtumikie Mungu kwa haki, Mungu anajibu. Mkatumikie Mungu kwa haki, moyo wako usimtumikie Mungu kwa sababu unatafuta mazuri kutoka kwake. Mtumikie Mungu kwa sababu amekuumba wewe kwa ajili ya kumtumikia. Naye pia yeye atajua kama wewe mwanadamu unahitaji jambo fulani. Mwenyewe atakupatia, mwenyewe atakupa jazi, mwenyewe ndiye atakukabidhi fungu ya fungu za mali, fungu za kila la heri, riziki utaipata kwake. Cha muhimu umejitolea unatumika kwa ajili yake. Usiswali ukisema wacha ni swali ndiyo njia zangu ziweze kufunguka. Swali ukisema kwa kwamba wacha ni swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wacha ni swali kutii ibada yake, kutii yale aliyotueleza tufate, tufanye nini, tumsujudie, tumwabudu. Tufanye hivyo tukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naye pia Mwenyezi Mungu atafanya chochote kizuri kwa ajili yetu. Lakini ukitumia njia, ukitumia ibada, ufanye ibada ndio uweze kufanikiwa, sijui ufanye ibada ndio ufanye nini, hiyo utakuwa unafanya ibada kwa maslahi yako, hautakuwa unafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni sawasawa na mtoto anayefanya mazuri, anafanya kutii mzazi wake ati kwa sababu ataridhiwa mali, na mzazi akijaribu kufanya kitu kinyume na hiyo, anaanza kumshikia panga. Ujue huyo mtoto anaheshimu mzazi kwa sababu anatafuta mali zake, na utakuta Mwenyezi Mungu anaposhukia katika akili za ule mzazi, atakunyima hadi mpaka hiyo mali. Hata kama wewe ndio kijana mkubwa kwa boma, utanyimwa ile mali, na mali ataikabidhi yule anayemheshimu. Heshimu wazazi wako dhati kwa dhati. Heshimu mzazi wako hata kama hana mali, mpatie heshima, kwa sababu atabakia kuwa ni mzazi. Heshimu mzazi wako ukisema wacha niheshimu mzazi huyu kwa sababu yeye ndiye amenizaa, wacha niheshimu huyu mzazi kwa sababu yeye ndiye amenilea, wacha niheshimu huyu mzazi kwa sababu yeye ndiye amenifundisha elimu, wacha niheshimu huyu mzazi kwa sababu yeye ndiyo mzazi wangu. Kama hangekuwa yeye mzazi, mimi singeweza kuwa hapa duniani. Usiheshimu mzazi kwa sababu ukiitega mali zake na vitega uchumi vyake vyote uweze kumpokonya ama uweze kukabidhiwa. Heshimu mzazi wako kwa sababu yeye kama sio yeye mzazi kukuzaa wewe, wewe ungeweza kuwa hapa duniani, ama mimi na wewe tungeweza kuwa sasa hivi tukiongea kama jinsi ambavyo tunaongea. Tuwapatie heshima zao kama wazazi na tuheshimu Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wetu ndiye ametuweka hapa duniani na hakuna chochote kama hangetuweka akose kutuweka tungekuwa na upungufu yoyote kwa yeye Mwenyezi Mungu, hangepungukiwa na chochote. Ni vyema ametuweka hapa duniani, pia na sisi tukumbuke mahala ambapo tumetoka, tukumbuke katika yale maji ambayo tumetoka ndani yake, na kwa hakika tuseme kuwa ya kwamba sisi sio chochote kwa Mwenyezi Mungu. Tumwabudu yeye kwa haki, tumwabudu kwa sababu ametuagiza, ametuumba sisi tuweze kumwabudu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ameumba mwanadamu na majini kwa ajili ya kumwabudu. Si tunaabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu uko na shida zako. Abudu Mwenyezi Mungu ukijua wewe umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu peke yake. Abudu Mwenyezi Mungu ukisema wacha ni muabudu kwa sababu mimi kama sio Mungu kuniweka hapa, kwa hakika singeweza kujileta peke yangu, singeweza kuwa hapa duniani. Uhai ninayoishi kwanza, ama uhai wewe unayoishi mwanadamu, inatosha kuwa tajiri, full stop. Ushatajirisha. Ibada unayoswali asubuhi, zile raka za suna mbili unazotangulia kuswali, aidha uswali kabla, baada ya asubuhi ama kabla ya asubuhi, ibada hizo unaambiwa kuwa ya kwamba hata yule aliyekupatia utajiri ya hii dunia ama mali ya hii dunia ama kukupatia dunia hii, hata tu yani tu malipo yake iwezi ikafikia hii dunia yote hata ukikabidhiwa. Ina maana ina uzito wake.
Na wewe ukifanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naye pia Mwenyezi Mungu atajua masilahi yako, atajua mahitaji yako, na pia atakufanyia mambo ya heri yoyote unayohitaji kwa maisha yako, atakupangia kwa sababu atajua wewe ndiyo mja wake wa haki kwa dhati. Ndio naona sisi hatufanikiwi kwa sababu tunafanya mambo kwa ajili ya shida zetu, kwa ajili ya maslahi yetu. Hatuwezi tukafanya jambo kwa ajili ya kitu fulani ama kwa ajili ya kumcha mtu fulani na kutambua utukufu wake na kutambua ufalme wake. Ndio kitakufanya sisi tuhangaike milele daima, tukitafuta miujiza, tukitafuta manguvu sijui za nini, tukitafuta sijui manyota, sijui kusafisha nyota na kuhangaika kuhangaika kule na kule na kule, hatunatafuta tiba. Na kwa hakika hatutafanikiwa mpaka kiama ifike. Na kama tutafanikiwa hapa duniani, siku za mwisho tutakuta moto umetungoja. Ndugu mpenzi, ninakusihi, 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 fanya ibada kwa ajili ya Mungu wako. Usifanye ibada kwa ajili ya bin Adam mwenye mwenzako, ama usifanye ibada kwa ajili ya masilahi yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Sadaqallahu alazim.